Nikienda na nirudi, tutakuja tuendelee na mhadhara. Leo tunaongelea vitabu viwili, Qurani na Biblia. Sisi hatuamini Qurani ni kitabu cha Mungu. Kwa hivyo kile ambacho tutafanya kwa muda nitakapopewa, nitaonyesha kwa nini hatukubali Qurani ni kitabu cha Mungu. Kwa hivyo usije ukaumia, usije ukaumia mimi ninapojieleza. Hata nyinyi wakati mwalimu wenu atasimama naye aeleze kwa nini Biblia si kitabu cha Mungu, pia mimi nitakubali, sitaumia. Nikiumia sana nitaenda nikunywa maji nyumbani nitulize moyo. Kwa hivyo hata nyinyi hivyo hivyo. Kwa hivyo hapa hakuna cha kusema oh, nimekasirika. Hapana, hapa ni hoja pande zote mbili. Kwa hivyo mimi niko tayari, mkinipa muda nitatumia vitabu ambavyo viko kwa meza kuonyesha kwa nini Qurani tuliyo nayo pale kwa meza sio kitabu cha Mungu. Asante. Mimi nafikiri nimetosheka na muda wangu ni mzuri sasa. Mimi nafikiri Paulo, uko tayari?
1 2.
Haya, kwanza kitu cha kwanza,
Inasema 1 2.
watu wengi haswa Waislamu kupiga Biblia kwanza, hiyo ni bida. Ukiona Muislamu anapiga Biblia, hiyo ni bida. Sasa nataka nione Waislamu leo wanaopiga Biblia. Kwa nini? Wasomi wa Kiislamu, hakuna msomi anaweza kupiga Biblia. Kwa nini? Msomaji,
Mwalimu,
mimi nataka nitoe wasomi wa Kiislamu, sawa eh?
ndio.
Wanasemaje kuhusu Biblia? Nisaidie 29:47 Qurani tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwan.
29:47 kitabu ni cha Qur'ani.
Hao wote Waislamu hao wako hapa, hakuna Muislamu hata mmoja hapa ametafsiri Qurani hapa kutoka kwa Kiarabu kuja Kiswahili au kwenda kwa lugha yote. Nyote hakuna mtu ametafsiri. Wale ambao tunatumia Qurani zao zenye wametafsiri pale, kuna aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Sheikh Abdalla Farsi, ndio tunasoma hapo. Alafu kuna mwingine anaitwa Al-Muhsin Al-Barwan. Hawa ni wasomi, hawa ni watu ambao wanafaa kuheshimiwa katika Uislamu, wanajua kutafsiri Kiarabu kuja kwa Kiswahili, lakini nyinyi nyote mko hapa, inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
29:47 Qurani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Tupe habari.
Na namna hivi
Sikiliza sasa, hiyo ni aya ya Qurani. Na namna hivi
tumekuteremsha kitabu cha Qur'ani,
tumekuteremshia kitabu cha Qurani.
basi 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 wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Rudia, rudia. Hiyo ni Biblia umesoma au Qurani?
Hii ni Al-Qur'ani,
Imetaja kitabu gani?
Biblia, Biblia.
Imetaja kitabu gani? Alafu sikia Muislamu aseme Biblia si kitabu cha Mungu. Niliandika hapo. Niliandika hapo mimi sasa. Sasa endeni mumtafute huyo, maana huyo ashaweka Biblia ni kitabu cha Mungu, ashaweka. Sasa msomaji, uko na hiyo Qurani bado?
Mwalimu, niko nayo.
Nipe Qurani 6 aya 20, soma commentary ya hiyo aya.
6:20 kitabu ni cha Qur'ani.
Biblia haijui Qurani, lakini Qurani inajua Biblia. Kwa nini? Qurani imekuja juzi, Biblia ilikuwa kabla ya Qurani. Sasa Biblia ilitangulia, Qurani ikaja kuipiga. Sasa nyinyi si mnapiga Biblia saa hii? Soma hapo, twende.
Inasema tuliowapa vitabu vya mbinguni, tuliowapa vitabu vya mbinguni, tuliowapa vitabu vya mbinguni, Mayahudi na Wakristo wanamjua vyema Muhammadi na ukweli wa utume wake.
Ate tuliwapa nini? Ate tuliwapa nini? Ehe, na maliza. Ehe, ndio maliza.
Kutokana na hivyo vitabu vyao, kutokana na hivyo vitabu vyao.
Pia Tunajua ukweli wa utume wa Muhammad.
Wa Muhammad.
Mungu hajatuma yeye, Tunajua ukweli, hajatumwa na Mungu.
hajamtuma.
Inasema ukweli wa utume wake. Sisi tunajua ukweli wa utume wake, alitumwa na Waraka bin Naufal, alikuwa padre wa Katoliki na bibi yake anaitwa Hadija. Hao ndio walimtuma Muhammad. Ukisoma Qur'ani 4:79, hiyo itawaumiza. Sijachanganyikiwa, sijachanganyikiwa, mimi niko soba. Wewe angalia mimi, umewahi kuona wazimu anavaa suti kama hii? Nina akili zangu, na tena maandiko ya Qur'ani huwezi kunifundisha. Qur'ani nimesoma kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, iko hapa, si ati ya kwamba unaona kama nimeandika karatasi. Unaona, si walimu wenu wote isipokuwa haka akaandikagi, lakini yule si unaona yule tayari ameanza kalamu. Huyu ni wa kalamu, huyu hana maandiko kwa akili, ni kalamu. Sasa hata wako hapo wanaambiwa andika hapa, naambiwa na Osama, andika hapa. Upia amesema hapo, andika hii. Sasa akikuja hapa atasoma, maana ameandikiwa. Si unaona anaandika. Sasa msemaji, hata Biblia si nitasoma hata Biblia taifani.
Mwalimu,
Msomaji, tumeona kwamba Qur'ani inatabua Biblia, inatabua Biblia, lakini Biblia haitabui Qur'an.
mwalimu, Biblia, Biblia, Qur'ani.
Sasa kwa nini Biblia haitabui Qur'ani? Kwanza ukisikia Biblia sio kitabu kimoja, hapana, ni vitabu nyingi zikiwa kwa mfumo wa kitabu.
Hatuna nini ya kushika.
Muigiriki anaita Biblos, Library of Books of God. Hizo ndio inaitwa Biblia takatifu, library ya vitabu vya Mungu. Ukiuliza Wakristo kitabu cha Isaya wanatoa, kitabu cha Ezekieli wanatoa, Torati ya Musa wanatoa, Zaburi ya Daudi wanatoa, Injili ya Yesu wanatoa. Waislamu wanabaki, oh, sisi tunaamini Torati iko wapi? Hakuna. Tunaamini Zaburi iko wapi? Hakuna. Tunaamini Torati iko wapi? Hakuna. Sasa mtatuambia nini nyie? Vitabu vyote hamuna, hamuna, hamuna. Sasa mnakuja kutuambia Qur'ani ndio kitabu cha Mungu. Sasa Qur'ani hii ambaye mnadai ni kitabu cha Mungu, tuna mashaka nayo. Maana sisi hatuna mashaka na Biblia. Biblia ishatajwa, hata Qur'ani imeitaja na hatuna mashaka naye. Sasa mashaka tuko naye ni ya Qur'ani. Qur'ani, msomaji, kuna hadithi moja iko hapo, Riyadhu Saurini.
Mwalimu, Riyadu Salihina
Nisaidie hadithi ya 1000. Sasa kitu cha kwanza Muhammadi anasema Qur'ani yake, jina Qur'ani ni kisomo chenye kukaririwa. Qur'ani ya Muhammadi haiko kwa vitabu. Alafu sasa mnatuwekea ati kitabu pale mnatuambia ni Qur'ani. Muhammad akiamuka leo apate Qur'ani mumeweka hapo hivyo, ataanza kuwapiga viboko, maana hajawahi kuacha Qur'ani ya namna hii. Qur'ani ni kisomo chenye kukaririwa, hakikuwagi kwa karatasi. Mtume Muhammad asema iko na aya ngapi? Soma tusikie.
inasema
Twende.
kutoka kwa Ibn Saidi Rafi Ibn al-Maula radiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama aliniambia, je, nikufundishe sura iliyotukufu mno katika Qur'ani kabla haujatoka msikitini?
Aha. Twende. Twende. Maliza. Hey. Je? Maliza. Ndio.
Akanishika mkono.
Akanishika mkono.
Tulipotaka kutoka nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
Hey. Wewe mtume wa Allah. Maliza.
Akasema alhamdulillahi rabbil alamin, ndiyo aya 7 zenye kukaririwa
Hey. Maliza. Ni aya 7 zenye kukaririwa.
na ndiyo Qur'ani tukufu niliyopewa.
Hey. Kumbe Qurani aliyopewa Muhammad iko na aya ngapi?
Aya 7
Hiyo iko hapo, iko na sura ngapi?
iko na sura 114, iko na aya 7 ya kukaririwa.
Ya Muhammad tena ni ya kukariri. Hiyo ni ya nani sasa? Hiyo iko hapo
Hii iko na aya 6236, hatujui.
ni ya nani? Wakati ya Muhammad iko na aya 7 tena ni ya kukariri, ni ya kukaririwa.
Ina aya 7 7 ya kukaririwa.
Alafu sasa katika hii ambayo iko na sura 114 nisaidie 6-7 hiyo Qur'ani 6-7.
6-7 kitabu ni cha Qur'ani.
Yaani hii mnakuja mnatafuta kitabu na huko barabara, alafu mnakuja mnasema ati ni ya Muhammad. Muhammad ana habari na hiyo. Anasema yake iko na aya 7 na ni ya kukaririwa. Sasa hii ni ya nani? Soma hiyo mtume.
Isbanu na Arabiyan kitabu kaftete, na lau tungeliteremsha maandishi haya katika karatasi kama walivyotaka,
Soma. Kama maandishi ya Qur'an kama ingeshushwa aiwekwe katika karatasi,
kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi.
ndio, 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 ila ni Kumbe Qur'ani ikiwa kwa karatasi alafu tukaigusa tutasemaje?
Ni uchawi.
Na hiyo iko hapo, tunaigusa, iko kwa karatasi kumbe ni
Ndio, kabisa, uchawi.
Hiyo ni uchawi wa hoja. Makafiri wakisema, wanafikiri wanasema uongo. 35:11 hiyo ya Qur'an. Wanafikiri wanasema uongo.
35:15.
Wanasema kweli. Hawasemi uongo. Soma usikie.
Inasema hivi 35:15 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema enyi watu,
35:11.
35:11.
Ndio. Ndio kweli. 35:11 ama 11:35 kama sio hivi.
Ni 11:35.
Hebu angalia tuone. Sasa wale waliosema Mtume anasema alisema Muhammad, kama haya maandiko yake kuwa kwa karatasi, waliokufuru wakisema hii ni uchawi. Kwa hiyo ya Muhammad haiko kwa karatasi.
Inasema ndiyo kweli, ndiyo kweli.
ndio,
Wanasema makafiri wa Maka.
Aje aje
Qur'ani inasema ndiyo kweli, wanasema makafiri wa Maka kuwa mtume kuwa mtume ametunga mwenyewe hii Qur'ani.
ati wa aje ati Atemefanyaje?
Kuwa mtume ametunga mwenyewe hii Qur'ani.
Wanasema uongo ama ukweli?
Wanasema kweli.
Wanasema kweli.
Wanasema kweli.
Na Qur'ani ya Muhammad haiko kwa karatasi, Ikiwa kwa karatasi itakuwa Itakuwa Alafu nyinyi mnasema ati oh, kali kitabu
haiko kwa karatasi. uchawi. uchawi. la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Sasa tuachie hiyo, wapite hapo waisome, wapate msumari moto, hawajai kuona hiyo. Toa hiyo pili pili Qur'an. Msomaji, Sasa hii ya Muhammad nayo hii yake ya aya 7 ni Mungu alimpea.
Naam.
Wasije wakasema unaona amekubali Muhammad ana Qur'ani yenye iko na aya 7, kwa hivyo alipewa na Mungu. Mimi najua ana aya 7, lakini si Mungu alimpea. Kwa hoja gani? Nisaidie Qur'ani ya Ahmadiyya. Uko nayo?
Niko nayo.
Unajua Waislamu wamegawanyika katika madhehebu. Alafu wanatudanganyaga ati sisi hatujagawanyika, hata nyinyi Wakristo mmegawanyika makanisa mingi mingi. Nyinyi mko na madhehebu 73 na 72 yote jikoni. Unasemaga ati ni moja inabaki. Soma hiyo.
Niko nayo mwalimu, 7.
7, 757.
757.
Soma tusikie.
Inasema hivi.
Ndio.
Katika 757.
Soma aya. Soma aya.
Inasema hivi.
Ndio.
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, ambao wanamfuata mtume aliye ummi.
nabii Hilo jina peke yake, nabii aliye ummi ni mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika. Ni hivyo, tunaona hata hawajui Kiarabu hawa.
Inasema neno hili ummi,
Hey, neno hili ummi hey,
hasa ni mtu Mwarabu, aliye na kitabu kisichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
mtu Mwarabu ana kitabu Kumbe Mtume Muhammad ni Mwarabu na ana kitabu na sio Mungu amefanyaje?
Ni Mwarabu na ana kitabu Amempea.
Si Mungu amepea yeye. Sasa nyinyi mko na kitabu cha Muhammad na Mungu hajapea yeye. Nani alimpea? Msomaji, nani alimpea?
Mwalimu,
Nisaidie Qur'ani 2:97.
Qul man kana aduwwan li Jibrila, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema sema aliyekuwa ni adui wa nani?
Wa Jibril, wa Jibril, wa Jibril.
Adui wa adui wa Jibrili ni nani?
Malaika wa malaika Jibril, wa malaika Jibril.
Aliyekuwa adui wa aliyekuwa adui wa maliza.
Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Nani wa adui wa kateremsha?
Adui malaika wa malaika Qur'ani.
Sasa kujeni mgeuze geuze. Kwani niliandika? Siwaambie hiyo Qur'ani sema uongo. Mimi unaniuliza nini? Si mimi nimesoma tu. Niache uongo. Siwaambie Qur'ani iache uongo. Mimi unaniuliza nini? Mimi nimesoma. Rudia hiyo aya.
Sema, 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 aliyekuwa ni adui wa Jibril
Sema. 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 Ni mimi nimesema.
Qur'ani, aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Aliyekuwa ndio hao Waislamu ambao wanawafukuza katika viwanja, hawa wenye maduka hawa, wawapee pesa. Kwanza mnunue Qur'ani, pili muweze kupambana na walimu kama sisi, kivinginevyo nyote tutawabatiza. Mimi nawaambia ukweli, na mdhubutu tu, muweke mkutano hapa wiki mbili na tuanze mapema. Kama Uislamu hatutaumaliza, mniulize. Umebaki tu kwa sababu mnadanganywa na hawa, ndio mmebaki hapa. Alafu unakaa hapo, oh, unajua Uislamu ndio dini ya Mungu, kwa sababu hamna mtu wa kuwachallenge. Wekeni hapa wiki mbili na mkubali vitabu tusiweke hapo, patakuwa patashika suruali kushanika hapa. Angalau mnaanza kuvumilia sasa. Msomaji, si nimesoma haya?
Mwalimu, umesoma, umesoma.
Nimesoma haya. Ikasema aliyekuwa
Ni adui wa Jibril, ni adui wa Jibril ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
basi huyo Sasa unataka nisome kwa lugha gani? Uelewi hiyo? Sasa nataka niseme soma kwa Kiarabu.
Kiarabu yake inasema hivi, acha tuisome na waangalie vizuri.
Soma kwa Kiarabu. Soma kwa Kiarabu. Wameanza kurusha mawe.
Inasema qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika, fa innahu nazzalahu ala qalbika, fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Ati ati imebadilika.
Hakuna kitu imebadilika, hakuna.
Imebadilika. Sasa sikieni, kama kuna mtu wako hapa na hawezi kustahimili hoja.
Bado dakika 3 zako tasimamisha. Waislamu tafadhali, da'wa la wala maisha. Da'wa wa ninka jahil ma garanay wuxuu rabtaa ku hadlo adigi iftiin adiga alla ku jirta iftiin alla ninka mugdi ku jira wuxuu fahamsana male. Marka haddii xanaagtay adigi ninkaas u muslima maanta haddii xanaagtay asiga ninka maraayida waay dad kale meesha joogaan. Kwa hivyo tafadhali walaalayaal iska aamusa, iska sabra, ha dhameeyo dagaal iska dhaaf. Ninka dagaal meesha lama ogolo, dacwo wey ugu yeerin dadka. Marka insha Allah walaalayaal iska sabra. Muslim ma tahay inaad dulqaadkaa laga rabaa adiga dacwo meesha dhagaxa tuur waxaas ceeba nagu tahay diinta islaamka dadka ugu yeeraynaa.
Haya, Waislamu, takbir, takbir. Subiri kidogo, wasubiri kama angalia time kidogo, we uangalie time. Waislamu, takbir. Haya, subiri kidogo. Waislamu, raha sio raha? Raha sana. Kwa sababu gani? Huyu bwana akiwa kanisani, ile maneno anaambia Wakristo ndo tunataka aseme hapa, tusikilize, kisha tumuradi, tumjibu. Sawa sio sawa? Hadalka uu ninkan ku hadlaya wuxuu ku sheegaa kaniisadda, gaaladu u sheegaa, waa wuxuu gaalada ku maameeliyo. Marka waa inaan anaga maqalno si aan naga jawaabno. Sax miya, sax maaha? Haddaan looga jawaabin, gaalada hadalkiisay qaadanayaan, wayna ku tegayaan. Sax miya, sax maaha? Marka gaalku wakti baa la siinayaa, xaqana wax yar xataa kama goyni karo. Hadduu dhaho Qur'aankani Ilaah ma soo dejinin, Carabti gaalada aheeda ayaa aga horaysay, Abujahal iyo Abulahab ayaa aga horeeye. Marka ha dhaho, iska daaya. Ninkani waxaa la siiyey 20 daqiiqo. Waxaa la dhahay waxaa na tustaa Baybalka inuu yahay kutub Alle soo dejiyey, Qur'aankana uusan ahayn kutub Alle soo dejiyey. Ilaa hadda Baybalka mu tusin dadka inuu yahay xaq, laakiinse Qur'aanka ayuu tusayaa inuu baatil yahay. Taasi waxay ku tusaysaa wuxuu qabaa cuqdad, wuxuu u cuqdaysan yahay Qur'aanka. Baybalka ma sheegi karo inay xaq tahay. Marka iska daaya, ha hadlo, ha dadalmo, waxuu naga goynayo ma laha. Ebelba gaal buu ahaa, waa inuu soo muslima macquul ah. Marka iska daaya, ha hadlo, dhagaxna ha tuurina. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam gaalada intay hortiisa imaadeen waxay dhaheen anta majnuun, majnuun baa tahay. Marka gaal na dhaho Qur'aanka xaq ma aha, waxaasi waa maqalnay waana naqaanaa. Ha daliilsado wuxuu daliilsanayo.
Anagana waan imaanaynaa, waan tirtiraynaa, xaqaana tusaynaa, sax miya? Marka hadde maxaa shucuurtiinaba kacday? Istajia bal, istajia, mise luuqaddaa fahmaynin? Haya, njoo hapa, dakika yako 3. Mimi ndo mwenyekiti hapa, dakika yako 3, maliza kisha nikutengeneze.
Haya, kuna mwingine anasema hata niongezee ingine. Hao ndio Waislamu ambao wamesoma. Muislamu mwenye anavumilia anasema muongezee dakika ingine, unamtolea kofia. Muislamu msomi huyo. Naam. Sawa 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 mtumishi. Huyu naye ni mwingine mzuri sana huyu. Huyu ni pastor mtarajiwa huyu. Ana uadilifu mwingine balaa. Sasa nilisema hivi, siamini Qur'ani. Hata unielekeze mtutu ya bunduki siamini. Ukitaka niamini, nipe tu hoja. Sasa sikiliza hoja zangu uje ujibu. Sasa msemaji, kwanza kitu cha kwanza nimetoa hoja zangu, sawa?
Mwalimu kabisa,
Sasa nataka unichukulie maisha ya Mtume Muhammad. Unaye?
niko nayo
Nisomee ukurasa wa 8. Kwanza nijue waandishi wa hiyo Qur'ani iko hapo walikuwa kina nani. Alafu sasa nijenge hoja. Maana Qur'ani hakuna nabii aliyeambiwa andika kwa karatasi. Hakuna. Mtume Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Alafu tuambie aliandika Qur'ani. Sasa nani kaandika? Tuambieni. Sasa nyinyi mnatuambia, oh, unajua iliandikiwa katika ubao huko kwa ala. Sasa ikashuka ikiwa kwa kitabu, ikaangushwa pu. Ilishushwa ikaanguka ile kitu kwa kitabu. Sikuna walioandika kwa kitabu ni akina nani? Tuambieni. Na aliyewaambia waandike ni nani? Toeni hoja. Maana pale kuna Qur'ani iko kwa karatasi hiyo. Muhammad anasema Qur'ani yangu haiko kwa karatasi. Ikiwa kwa karatasi ni uchawi. Sasa msomaji, ukurasa wa 8 soma nimalize.
mwalimu. Mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa ni Bwana Harbi ibn Umayya, babu yake Bwana Umayya.
Ndio. Ni nani? Twende.
Alijifunza kwa watu wa Yaman, naye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Twende.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Ndio. Maliza.
Wanne kati ya hao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wa wahi za aya za Qur'ani.
Maliza. Wa za kumbe aya za Qur'ani ziliandikwa na watu wangapi?
Watu wanne.
Aya, soma hapo tusikie kama ni
Watu hao ni Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthmani, Saidina Ali.
wa kwanza, wa pili, wa tatu. Muhammad hayuko hapo, kwa hiyo hajaandika.
Hayupo, hajahusika.
Sasa tuambieni hawa Abubakar, Ali, hawa mmoja mtuambie waliambiwa na nani waandike? Mtuambie waliambiwa na nani waandike? Maana Muhammad yeye anasema Qur'ani yake ni kisomo chenye kukaririwa, haiandikwi mahali. Hii mtuambie ni ya nani? Nimemalizia.
Haya, mimi ni mwenyekiti tu, mwalimu wenu yuko hapa, Anwar ndio mwalimu. Kwa hivyo Anwar ni mwalimu hapa, mnamjua kabisa. Mimi nilikuwa mwenyekiti, tunaambia Anwar tulie, wewe ni mwalimu tulia. Niambie Wasomali wanyamaze, watulie. Hii ni mjadala, wasikuwa na jazba. Unajua ukikula hili mgeni sana unakuwa na hasira. Hapana, dagaal lama rabo meesha ina xanaaqtid oo ninka gaalka hadla mugdi ku jira dhagax ku turtid. Maxaad tusaysaa? Waxaa rabnaa inuu Ilaahay baa soo hanuunin kara. Wuxuu rabaa ku hadlo. Nabiyaasha la cayni jiray, asiga haddii kitaabku uu caayo, maxaa adiga maxaa u xanaaqaysa? Saan maa diinta dadka ugu yeeraysa adiga? Dagaal dhagax. Diinta dadka ugu yeeraysa. Dhagax la iska dhaafo, walaal Ilaahan ka cabsano, dacwo waaye. Ha la iska dhigayso gaalka wuxuu sheegaya, macalinka imaanaya, wuxuu beenka ku sheegay ayaa tirtira saas maaha. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila bas haddaa xaqa taqaana adiga maxaa uga baahan dhagax? Maxaa dhagax maxay tari? Dhagax maa ku difaacaysaa diinta islaamka? Maya, ninkan dhagax ma la imaanin meesha. Meesha ayad been ku sheegaya afkiis leew. Ha yuriiduuna liyutfuu nuur Allahi biafwaahihim. Afkiis wuxuu rabaa nuurka Ilaahay inuu damiyo. Ma damin kara nuurka Ilaahay, ma damin karo. Kwa hivyo 20 daqiiqa maana Anwar, I'm giving you 20 minutes, Mwalimu Anwar, ukuje uweze kudebate leo na nani, Pastor Dasha, uangalie ile uongo, ile maneno amesema kwa Qur'an ni kweli ama ni uongo.
Haya, haya.
Hapa tunataka kujua kati ya Qur'an na Biblia kipi kitabu cha Mungu between Quran and Bible? Kipi kitabu cha Mungu between the Quran and Bible? Kwa hiyo mwalimu yuko hapa Anwar, dakika 20 mimi nakupatia, alafu baadaye rebuttal dakika 10, wewe utarudi yote hata 10. Kwa hivyo karibu Ustadh Anwar kwa dakika yako 20.
Haya, Waislamu takbir. Kwanza kabla dakika yangu ianze, nataka niweke kitu sawa. Rafiki yetu Bwana Ndacha alikuwa aende safari, lakini akanipigia akasema anataka leo amalizie. Tukazungumza kwa simu, ilikuwa tuzungumze Qur'ani peke yake, lakini baadaye kwa sababu kesho hakuji, anahepa, anakula kona, kesho hakuji, tukasema afadhali tuzungumzie vitabu vyote viwili, kwa sababu kulikuwa na debate hapa. Ili mada ieleweke, mada moja ilikuwa tunachukua siku 5, sawa sio sawa? 5 days. Yesu si Mungu, siku 5. Kwa hivyo ingekuwa bora leo tuzungumze Qur'ani kama ni kitabu cha Mungu, na kesho tuizungumzie Qur'ani, kisha kesho kutwa tuzungumzie Biblia. Lakini kwa kuwa muda ni mdogo, tukaamua tuizungumzie zote vitabu viwili leo. Ndio hivyo eh? So sasa kuanzia sasa wewe dakika yangu unaniwekea, mimi nianze sasa, naanzia nitamalizia dakika 26 saa 11. Kisha kabisa kabisa hivyo hivyo kwa masala ya masala yetu ile 914 wewe utanijua tu, subiri kidogo utulie, mimi nitakuwa ni mwenyekiti kabisa juu kwa juu, wewe utulie tu usikilize muhadhara. Sasa Bwana Ndacha, umeshindwa kuelewa kwanza mada. Mada tuliyokuwa tunaizungumzia, je, kati ya Biblia na Qur'ani ipi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Tulikuwa tunasubiri kwanza, kwa kuwa yeye ni Mkristo na kanisa anaenda ni ya SDA inayoongozwa na mwanamke ambaye ni Mwingereza, ni Mwamerika anaitwa Ellen G. White. Tulikuwa tunasubiri atoe kauli ya nabii wake wa kike anaitwa Ellen G. White, aeleze Biblia ni nini, kisha baadaye ndo atufundishe Qur'ani ni nini. Sawa sio sawa? So angeanza na upande wake, kwa sababu burden of proof iko upande yake. Sisi hatuamini Biblia wala hatuna haja nayo, lakini ametulazimu kwa kuwa amesoma vitabu vya pembeni, hakusoma Qur'ani wala hakusoma Biblia, akasoma Riyadhu Salihin na pia vile vile akasoma kitabu nyingine inaitwa Maisha ya Mitume. Kwa kuwa amesoma vitabu ya nje, hakusoma Qur'an wala hakusoma Biblia, na mimi nasoma kitabu ya nje. Kwanza tusikilize mkuu wa kanisa, mwanamke ambaye anadaiwa ni nabii, ndiye mwanzilishi wa imani ya SDA, ambaye huyu ni muumini, anasemaje kuhusu Biblia? Niulize nisiulize? Tunaanza kwanza na nabii wa kike wa Kikristo ambaye anatoka US, ameanzisha kanisa inaitwa SDA, Seventh Adventist Church. Anasemaje? Yehova Matatani, ukurasa wa 5. Soma hiyo.
Mkubwa wa kina Ndacha,
Huyu Ndacha. Sasa huyu ni mwalimu wake, ndo tunasoma nabii yake. Anaenda kanisa, haendi Catholic. Catholic kiongozi yao anaitwa Pope.
Swali, niko na swali.
Huyu haendi huko, huyu anaenda kanisa inaitwa SDA.
Yehova Matatani haijaandikwa na Ellen G.
Kiongozi yake si mwanaume, ni mwanamke anaitwa Ellen G.
White ni uongo, ndio hii.
White. Anasemaje?
Hii ni uongo.
Ellen G. White,
Ellen G. White
Soma tena.
Ellen G. White
Wewe Ndacha sikiliza, Ellen G.
hajaandika, ni uongo.
White.
katika kitabu cha SDA Bible Commentary
Katika kitabu chake cha SDA Bible Commentary Volume 7
Volume 7 ukurasa wa 675
ukurasa wa 675 anasema hivi Ellen G.
anasema kuwa
White, ati nini?
Biblia ni kitabu bandia, ni kitabu bandia, ni kitabu bandia,
Biblia ati nini? Rudia tena. Anasema Biblia ni kitabu bandia. Endelea.
kazi ya watu wahuni, watu wahuni, kazi ya watu wahuni waliongozwa na shetani, waliongozwa na shetani, waliongozwa na shetani, waliongozwa na shetani kwa umakini.
Kazi ya ati nini? Kazi ya watu wahuni. Ati nini? Ati nini? Shetani. Endelea. Ehe.
Mama White anaendelea akisema waandishi wa Biblia wamepotoa tafsiri za nakala za zamani.
Waandishi wa Biblia wamepotoa mpaka tafsiri za nakala za zamani. Sasa tulia, ikiwa Biblia ni kitabu cha bandia na ni kazi ya watu wahuni, kwanza ungetuambia hao watu wahuni majina yao kwanza, kisha ungetuelezea hao waandishi walioandika nani kawatuma waandike. Sawa sio sawa?
Lakini kwa bahati mbaya anauliza Qur'ani. Mimi nauliza Qur'ani, nani amesimamia kazi ya ukusanyaji wa Qur'ani na ni kina nani walioiandika? Sawa sio sawa?
Ona, hajasema ni ya Ellen White.
Kwanza, ukusanyaji wa Qur'ani aliyeisimamia sio binadamu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Huyu mwenye ameandika kuhusu Ellen White, sio kitabu ya Ellen White.
75:16. Wewe njoo, nani alisimamia kazi ya kuandikwa kwa Biblia na kukusanywa kwa Biblia?
Huyu anaitwa Jehova Mkatani, ametoa maandishi kwa Ellen White akaandika hapo.
Mimi kukusanywa kwa Qur'ani natoa ushahidi, aliyekusanya Qur'ani ni Mwenyezi Mungu. Wewe njoo utoe ushahidi, Biblia aliyeongoza na kukusanya ni Mungu, ulete hapa. Sawa sio sawa? Mimi naanza na Qur'ani. Soma Suratul Qiyama.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake kinasema, usiutikise ulimi wako kwa kufanyia haraka
Naam. Mtume anaambiwa usiutikise ulimi wako kwa kuifanyia haraka wakati wahi inateremka.
wahi unapoteremka.
Wahi unapoteremka, endelea.
Wewe sikiliza tu,
Wewe Muhammad sikiliza tu, wahi inateremka, wewe sikiliza tu, endelea.
usiseme kitu.
Usiseme wewe Muhammad maneno.
Kwa hakika ni juu yetu kukusanya na kukusomesha,
Kwa hakika Mungu anasema ni juu yetu, yani ni juu yangu mimi Allah kukusanya hiyo Qur'ani na kukusomesha. Endelea.
kukukusanyia
Kukukusanyia hiyo Qur'ani na kukusomesha
na kukusomesha wakati tunapokusomea.
wakati tunapokusomea, basi fuata tu.
Basi fuata tu kusoma kwake.
Mtume anaambiwa hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya hiyo kazi na akailinda, akasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ya kwanza ndio hiyo, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Waandishi wake ni nani? Qur'ani 80:11. Enda elezea kanisa sasa hiyo. Najua haendi kueleza kanisa. Mimi najua hiyo maneno naacha hapa kwa sababu huyu ni summun bukmun umyun kabisa. Fahum la yaqilun, fahum la yarji'un. Harudi, lakini enda peleka taarifa. Lakini uzuri saa hii message imefika kanisa kabla uende, kwa sababu ya simu tu ishafika huko. Message send. Hatukuhitaji. Soma hiyo 80:11.
80 ngapi? Inasema
Sikiliza wewe ndacha hapo. Nani ameandika Qur'ani?
baada
Aliyekusanya Qur'ani ni Mwenyezi Mungu, na Mungu ndo alitoa ruhusa na pia yeye ndo ameilinda. Aliyeandika nani? Nakupa cash, sikupi deni, cash. Soma sasa.
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Sivyo, hakika Qurani hii
Sivyo. Wewe sikiliza, hakika ndacha Qur'ani hii kwanza ni nasaha Qur'ani, tena Qur'ani ni mawaidha.
ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka
Basi ukipenda wewe ndacha utawaidhika. Wewe ndacha ambao unajitia kichwa ngumu hutaki,
basi mwachilie mbali.
unaweza ondoka tu, hatuna tatizo. Endelea.
Mawaidha haya
Mawaidha haya
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Ati nini? Ati nini?
zilizomo mikononi mwa malaika,
Ehe, malaika, zilizomo mikononi mwa malaika wa nani?
waandishi wa Mwenyezi Mungu, waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Rudia tena. Hiyo nimekupa cash. Hiyo nimekupa cash. Sasa mimi narudi tena. Akaja akaongea maneno mengi sana. Akasema hii Qur'ani imeteremshwa na adui wa Jibril. Kwanza kutafsiri kwako na tafsiri vibaya, na mwenye anakusomea na tafsiri vibaya. Haikusema Qur'ani imeteremshwa na adui ya Jibril. Qur'ani inasema sema, waambie wale ambao ni adui ya Jibril, fa innahu, yeye Jibril, nazalahu ala qalbika, ameiteremsha kwa moyo wako biidhnillah. Swali, kwani Ibilisi anachukua idhini ya Mungu? 2:97, soma hiyo. Soma hiyo.
Inasema 297 Al-Qur'an, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kinasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sema
Inasemaje? Ehe. Naam. Ehe. Sema wewe, sikiliza ndacha, sema.
anayemfanyia ushindi Jibril,
Anayemfanyia ushindi Jibril,
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
kwa kuwa yeye Jibril ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
asiwapelekee Mayahudi
asiwapelekee Mayahudi ni bure.
ni bure, hana kosa Jibril.
Hana kosa Jibril.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani
Hakika yeye Jibril ameteremsha hii Qur'ani.
moyoni mwako, moyoni mwako.
Ati nini? Unaona sandati hiyo pia umeshindwa kuelewa.
Kwa idhni
Lakini tulia, shida ya Ndacha ni moja. Alianza kusoma masala ya Biblia na Qur'an kabla aende shule. Ungeanza na shule my friend. Shida unaanza kushindana. Afadhali ungekuwa makanga tu. Ni stress. Kwanza soma elimu, dini upate elimu, ndio uanze kudebate. Wewe unaanza na debate na hujasoma. Mtihani sio mtihani. Arudi shule. Kisha kitu nyingine, huyo rafiki yangu ambaye amesimama hapa akatoa aya ndani ya Qur'ani, anasema imetajwa neno Biblia. Ni kweli, aliyetaja neno Biblia ni mwenye ametafsiri, kwa sababu hii alkitab inakusudia Taurati, na yeye kwa namna alivyotafsiri akajua kwamba Taurati wanadai Wakristo iko ndani ya Biblia. Swali, ile Taurati ambayo ni original na watu wakadai ni Biblia inakaa aje? Qur'ani 29 aya 46, soma hiyo. Soma baruani aliyoisoma. Soma baruani aliyoisoma. Nimweke sawa hapo. Amesema, kisha kuna maneno amezungumza. Amesema Qur'ani imetaja Biblia, lakini Biblia haikutaja Qur'ani. Amesema haikusema. Maana yake Qur'ani imetaja kila kitu, na sio Biblia tu, imetaja mpaka Ibilisi. Ibilisi anakuwa mzuri? Anakuwa mzuri? Hakuwa mzuri. Ibilisi kutajwa ndani ya Qur'ani haimaanishi Ibilisi ni kiumbe kizuri, lakini Biblia ina upungufu wa kutotaja Qur'ani. Maana yake ina mapungufu. Kuna baadhi ya vitu Biblia haina habari. Maana yake hiyo Biblia yenu bado ina mapungufu. Endeni muifanyie ukarabati, muongeze ongeze. Bado iko na upungufu, haijataja kitu. Soma hiyo.
inasema Ankabut aya 47 baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje?
Na namna hivi tumekuteremsha kitabu cha Qur'ani,
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi
basi wale tuliowapa kitabu
wale tuliowapa kitabu cha Biblia, kwa sababu inadaiwa ndani yake kuna Taurati, Zaburi na Injili, na makusudio ni hiyo ndio inazungumziwa.
cha Biblia
Endelea.
wataiamini Qur'ani, wataiamini Qur'ani, wataiamini Qur'ani,
Ati nini? Ati nini? Kumbe mwenye kusoma Biblia sharti aamini kitabu gani?
Qur'ani.
Qur'ani. Sasa wewe unaamini Qur'ani, maana yake hiyo kitabu chako hata sio Biblia. 221 Qur'ani Farsi. Soma hiyo. Soma hiyo.
Almayo naye amekuja,
Soma hiyo. Almayo naye amekuja.
Almayo
Yaani amekuja Abu Jahal na akaeskotiwa na Abu Lahab. Haki ya Mungu mtani. Soma hiyo. Hiyo maana soma hiyo.
mbili ngapi?
121.
221 Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
Inasemaje? Ehe. Ehe. Naam. Taurati, Injili, Zaburi wakakisoma kama ipasavyo kukisoma.
bila ya kupotoa tafsiri yake
Wewe sikiliza Ndacha, bila ya kupotoa tafsiri yake.
wala kutoa hili na kutia lile.
Biblia imetolewa hili na likatiwa lile.
Yaani wahuni ndio aliandika Biblia.
Endelea.
Hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Hao njoo uamini hii Qur'ani wakasilimu. Kwa hivyo original mtu huamini Qur'ani na akasilimu, lakini kuna mengine amezungumza akasema Qur'ani zilikuwa ni aya 7 kweli, lakini sio aya 7 tu. Zile aya 7 ni katika Qur'ani, sio aya 7 tu. Hii neno tu ni yako. Qur'ani inayo aya 7, inaitwaje? 15:87 Qur'ani, soma. Aya 7 ziko, inaitwa Suratul Fatiha. Kisha kuna Qur'ani nzima, baadaye inakuwa ni Qur'ani iliyobeba sura 114 aya 6236. Hiyo ana soma hiyo.
15:87 Qur'ani.
Sikiliza Ndacha hapo, unasema Qur'ani ina aya 7, sio aya 7 tu, ina aya nyingi. Soma hiyo.
Na tumekupa hizi aya 7 tukufu za Al-Fatiha, za Alhamdu, zisomwazo mara kwa mara, na tumekupa Qur'ani yote
Ehe. Naam. Za alhamdu. Unaona, endelea. Unaona, kumbe hukusoma hiyo yote, ulisoma 7 peke yake.
nzima hii tukufu.
Unaona sasa, kumbe Qur'ani kuna Qur'ani yote ndani yake kuna hiyo aya 7 uliyotaja na kuna aya zingine nyingi tu ambao hukutaja. Sasa tumekufundisha, pata elimu. Narudi akasema lau Qur'ani Ingekuwa katika makaratasi, basi anasema hiyo si maneno ya Mungu. Umenukuu Qur'ani vibaya. 6:7, soma hiyo. Umenukuu vibaya. Sasa mimi nitakuuliza swali, hii Biblia mlionayo nani kaiandika kwenye makaratasi? Kauliza hiyo, nitakuja kwake. Soma hiyo kwanza.
Inasema na lau baada billahi minash shaitani rajim, na lau
Ehe. Na lau. Ehe. Na lau
tungelikuteremshia maandishi
tungelikuteremshia maandishi katika karatasi.
katika karatasi kama walivyotaka.
Kumbe wao ndo walikuwa wanataka. Wapi walitaka? 453. Soma hiyo 153.
Nne inasema 4,
Soma hiyo. Hiyo ndo sasa iko sawa. Sura ya 4:153. Haraka haraka mwalimu, dakika zangu zimebaki kidogo.
inasema 453.
Inasemaje?
Watu waliopewa kitabu Mayahudi
Kumbe Mayahudi na Wakristo kama huyu,
wanakutaka uwateremshie kitabu kutoka mbinguni.
kwamba wao ndo walitaka kitabu iteremshwe kutoka mbinguni.
Na
Walikuwa wanataka kitabu katika makaratasi, lakini Mwenyezi Mungu anasema hata kama tungefanya hivyo hawangeamini. Kwa hivyo sio kwamba Mungu hakuteremsha, ameteremsha Qur'ani ikiwa wahi, lakini Mwenyezi Mungu vile vile nyinyi mlimtaka ateremshe kitabu kwa makaratasi. Mimi na swali ndogo tu na unijibu for short and clear. Yohana wa pili 1:12, soma hiyo. 1:2.
Yohana 1:2.
1:2.
Yohana 1:2 inasema kitabu cha Biblia Yohana wa pili ama wa kwanza?
Yohana waraka wa pili 1:12, waraka wa pili.
Waraka, alafu hizi ni barua mwalimu, haturuhusiwi kuzisoma kabisa, private.
Soma hiyo barua. Soma hiyo.
Waraka wa pili Yohana ngapi ngapi?
Sura ya kwanza aya ya 12 inasemaje?
Inasema hivi, kwa kuwa ninayo mambo mengi.
Kwa kuwa mwalimu nawe, waraka wa pili wa Yohana 1:12.
Ndio ni kwako mwalimu. Waraka
Uko hapo? 2:12 basi.
2:12 ama ni wa kwanza mwalimu?
Wa pili 1:12 wa pili.
1:12 wa pili.
Unanivuruga sasa.
Kwa kuwa ninayo mambo mengi,
Sikiliza, huyu anasema kwa kuwa nayo mambo mengi.
kwa kuwa ninayo mambo mengi, sitaki kuyaandika kwa karatasi
Mwandishi wa Biblia anasema sitaki kuyaandika katika makaratasi na wino, lakini unaona sasa, huyu anasema hakuandika kwa karatasi na wino.
na wino, lakini natarajia kuja kwenu.
Swali, hii Biblia iliyoandikwa kwa karatasi na wino, nani kaiandika wakati mwandishi wake hakufanya hiyo kazi? Njoo ujibu hapa. Kisha ya mwisho, Biblia ilitoka wapi? Kitabu cha Ayubu 1:12, soma hiyo. Na utayarishe Yehova Matatani. Yehova Matatani ukurasa wa 5. Ayubu 21:19.
Ayubu
19, soma hiyo.
21:19 inasema hivi, imprimanto.
Imprimanto
Haya,
Soma hiyo.
imprimanto
Ayubu 1:19. Biblia imetoka wapi? Ndio namalizia. Qur'ani ni haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Soma hiyo.
Ayubu
Anaanza kulalamika sasa. Soma hiyo. Anasema shehe huyu ashanimaliza.
21:19 ama 1:19?
21:19 mwalimu.
21:19
Soma Ayubu na usome maelezo yake.
Inasema
Inasemaje?
mwasema
Soma maelezo.
maelezo maneno haya
Maneno haya ya Biblia
ni fikira za Waisraeli wa zamani.
unaona ni fikra ya Waisraeli wa zamani, si maneno ya Mungu, ni fikra ya Waisraeli wa zamani. Yohana Matatani, soma hiyo kurasa inasemaje? Ukurasa wa 7.
Yehova Matatani inasema Biblia imetoka wapi?
Ukurasa wa 7 inasemaje? Biblia imetoka wapi?
Wasomi na wanavyoni wa kitabu cha Biblia
Wasomi wanavyoni wa kitabu cha Biblia wanasema kuwa Biblia ni makusanyiko
wanasema Biblia ni makusanyiko wa vitabu vilivyotoka kwenye fikra za Waisraeli wa zamani.
Kwa hiyo tunaletea fikra za binadamu. Sasa Qur'ani imetoka wapi? 41. Angalia huyu. Anatafuta fikra za watu, inakusanywa, analetewa, anasema ni ya Mungu. Huyo ako sawa? Hayuko sawa. Qur'ani imetoka wapi? Soma. Anza na 39 sasa. Qur'ani imetoka wapi? Soma hiyo.
39.
Aya ya kwanza.
Huyu jamaa hajawahi sikiza hii, anashtuka.
Soma hiyo. Sikiliza, Qur'ani imetoka wapi?
Almayo Inasema uteremsho wa kitabu hiki
Inasemaje? Uteremsho wa kitabu hiki Qur'ani.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hekima.
Ya kwanza ndio enda 40. Tulia, enda 40, enda 40. Uteremsho wa kitabu hiki imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aya ya kwanza. Nakupa aya ya pili, soma tena
40 inasema Hamim, kuteremshwa kwa kitabu hiki
41. Ehe. Hamim. Uteremsho wa Qur'ani hii
kunatokana kwa Mwenyezi Mungu.
unatoka kwa Mungu. Hiyo ni aya ya pili. Enda 41, aya ya tatu. Njoo ukataa hizo zote. Soma 41.
41 43 inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, hiki ni kitabu kinachopambanuliwa vizuri kabisa aya zake na ni kisomi kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu kwa watu wanaojua kheri yao, kitoacho habari njema.
Inasemaje? Ehe. Hiki ni kitabu. Endelea. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Endelea. Ehe. Unaona hii pia imetoka kwa Mungu 36:5. Ndio namalizia dakika zangu. 36:5 Yasin.
30 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim 36:5 inasema hivi: na hii Qur'ani ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwingi wa rehema.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe. Na hii Qur'ani ni uteremsho. Ehe. Tulia sasa. Sasa mimi nimemaliza dakika yangu 10 20. Narudi sasa kwenye Wakristo. Nisikizeni vizuri sana eh. Sasa mada hapa, Biblia ni kitabu cha nani? Qur'ani imetoka kwa nani? Biblia imetoka kwa nani? Qur'ani imetoka kwa nani? Usilete maneno yako ya akili yako, lakini toa ushahidi. Biblia iko hapo na Qur'ani iko hapo. Mimi nakupa dakika 7, 7 minutes. 7 minutes ujitetee, kisha mimi nichukue 7 minutes nijitetee, kisha tuende kwenye maswali. Kwanza ingekuwa dakika 5, nimeongeza 2. Dakika 5 kwa sababu time tayari ni saa 11:30 na ikifika 6 subiri kidogo, Abdurrahman, Abdulrazak, tulia kidogo, tunataka kuipangia time vizuri. Kisha kuna Almayo pia ana swali na kuna Masai ana swali, tuweke nidhamu, ama sio Muislamu?
Kabisa kabisa.
Dakika 10 ingekuwa sawa, lakini time ni kidogo, sitaki tukose maswali. Njoo dakika yako 7, mimi nitakuja 5, sikuji 7, nakuja 5 kwa sababu nakuhurumia, nimekuzika, sitaki ukufe kabisa. Njoo dakika 7, mimi nikuja 5, kisha tuende kwa maswali ili tupate time. Dakika yako 7, njoo thibitisha Biblia ni kitabu cha nani, huku thibitisha. Njoo, mimi nimejibu maswali yako yote na usilimu. Na suti si mavazi ya Yesu, hii ni mavazi ya bungeni.
Kwanza utaratibu kwanza huna. Hiyo kwanza inaonyesha kwamba kwanza unababaika. Unajaribu kwanza kutulizwa na mwenyekiti usikii. Aya ya kwanza mimi namsikitikia mwalimu wenu. Kwa sababu badala ajibu hoja zangu nilizohoji, amekuja kwa maneno mengine yake yanayojicontradict yenyewe. Ya kwanza, amesoma kitabu kinaitwa Pasta Mkorofi. Hajatuambia hiki kitabu cha Pasta Mkorofi ni cha nani na kinapatikana katika maktaba gani ya Wakristo. Hiyo ni kama gumi umepiga kwa hewa. Hiyo ni maneno ambaye hayana msingi katika Wakristo, maana kitabu chenyewe si chao. Alafu nawasomea. Mimi nimesoma historia ya Nabii Muhammad imeandikwa na Shehe Abdalla Farisi ambaye ametafsiri Qur'ani yenye tunatumia pale. Sasa huwezi kufananisha kitabu kilichoandikwa naye na Pasta Mkorofi. Unaona eh? Sasa Pasta Mkorofi anasema Biblia ni kitabu kimeandikwa ovyo ovyo tu, lakini Qur'ani, msomaji, hebu nisaidie Qur'ani hiyo 49 iko 29 47 Qur'ani.
Mwalimu, inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
Twende. Ehe, ndio. Kumbe Qur'ani inasema ala amepeana kitabu gani?
Biblia
Na Pasta Mkorofi
eti Biblia si kitabu cha Mungu, amepeana Biblia, eti Biblia si kitabu cha Mungu.
na ala Pasta Mkorofi. Huoni huyu ni mwalimu amechanganyikiwa? Anaacha ala, anafuata Pasta Mkorofi. Inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
hii imezikwa kwa kaburi. Ya pili, mimi nikahoji nikasema, kweli kwa madai yenu mnadai Muhammadi alipewa Qur'ani ikashuka kidogo kidogo. Nikauliza, Muhammadi hajui kuandika, Muhammadi hajui kusoma, aliandika hii Qur'ani yenye tunasoma pale ni nani? Ni Muhammadi?
Ni malaika au ni nani? Akasema oh, Qur'ani ilishuka ilikuwa mikononi mwa malaika waandishi, waliandika hiyo. Malaika waliandika hiyo. Vitu zingine hazimake sense. Nikatoa vijana wanne, nikawahesabu, nikauliza nani aliwapea nafasi ya kuandika, na kwenye mwenye anadaiwa alipewa Qur'ani yenyewe, hajui kusoma wala kuandika. Hawa walioandika alikuja kuthibitisha walioandika ni yale yake, wakati hajui kusoma. Mimi niamini vitu kama hizi? Mimi niamini vitu kama hizi? Ya pili, msomaji akaja akasema Biblia iliandikwa na nani?
Mwalimu,
Hebu kwanza nisaidie Petero wa pili, Petero wa pili 1:21. Biblia imeandikwa na manabii, ndio
mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, kwa maana unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
kama kwa nini kwa ndio ndio wakifanyaje na nani? Kumbe waandishi wa Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu
Isaya kaandika ni nabii wa Mungu, kaongozwa na nani?
kabisa, na Roho wa Mungu,
Musa kaandika ni nabii wa Mungu, kaongozwa na nani?
na Roho wa Mungu,
Yeremia kaandika ni nabii wa Mungu, kaongozwa na nani?
na Roho wa Mungu.
Walioandika Qurani wakaongozwa na nani? Ona mna shida hapo, tuna kelele. Sasa mnakuja kutuambia malaika waliandika pale. Nikatoa hoja, Mtume Muhammad kweli Qurani iliyoshuka wanasema ilishuka kwenye matawi, ilishuka kwenye miamba, ilishuka mahali kwingine. Walioweka kwa karatasi ni akina nani? Mbona mnawaficha? Mbona hamwasemi? Msomaji, nisaidie Ufunuo wa Yohana
Mwalimu, 19:10.
19:10.
Naye akaniambia andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana Kondoo.
Maliza, twende.
Akaniambia andika, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Ya Mungu. Maneno gani?
Maneno haya, Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu.
Ni maneno ya kweli ya nani? Funika. Nisaidie Qurani 74:24.
74:24 kitabu cha Qur'an.
Tunaona Qurani nyingine imekuliwa na wanyama ikiwa kwa kitanda cha Aisha. Aisha anaweka aya za Qurani kwa kitanda, alafu anaingia mnyama wa kufugwa anakula. Alafu anasema Qurani ya Mungu inakuliwa na wanyama. Soma hiyo 74:24.
74:24 kitabu cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi 74:24.
Inasemaje? Twende.
Niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
74:24 kitabu cha Qur'ani inasema, na akasema haya hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi hayakuwa chochote ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani
Ndio. Hayakuwa hayakuwa ni wa Biblia ni maneno ya kweli ya aliyokuja nayo Muhammad,
ya Mungu. Hayakuwa chochote ila ni uchawi.
ila Biblia Qurani
Maneno ya kweli ya Mungu. Haya
hayakuwa ila ndio naona mnasomeaga mtu Qurani anaharibika.
hayakuwa chochote ila ni uchawi. Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Ndio wanasomeaga mtu Qurani anaharibika, wanaitaka aje?
Akili kurjuani ama ala alpadri.
Chukua Mayuga ukurasa wa 1422
1400
22
1400
422 ni kwa dakika 3, dakika 2 karibu namaliza.
Ukurasa
Ukikosa hiyo enda ukurasa wa 600 na ngapi? Na 56, riwaya
656.
soma huko juu.
Mwana Aisha amesema katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthmani alipoandika mushafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73.
Ndio, twende. Ndio, twende. Yenye ndio,
Je, aya 127 ziko wapi?
zimefanyaje?
Zimepotea, zimepotea.
Aya za Qurani zimefanyaje? Na wanasema ala Atalinda na aya zimefanyaje?
Atalinda Qur'ani. Zimepotea.
Alafu unatuambia kitabu ya Mungu.
Mwana Aisha amesema kwa hakika ilishuka ayatu rajmi yenye ayatu rajmi na aya ya Rawdatul Kubra mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu.
Ndio. Mali. Twende. Maliza. Ulikuwa. Maliza.
Mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa na akaula ukurasa huo wa Qur'ani
Maliza. Nani? Aha. Nini? Kumbe ukurasa wa Qur'ani ukapigwa na nani?
na mnyama wa kufugwa.
Qur'ani sio kitabu cha Mungu.
Haya, dakika zako 10 umemaliza. Hata sio 10, ilikuwa dakika 8 hiyo. Kwa hivyo mwalimu pia amesema wewe unatumia dakika ngapi? Umesema unatumia 5 ama wewe chukua 7 kama yeye. Chukua 7, fairness.
Sichukue hata dakika moja, kaa huko chini kidogo. Ile Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kwanza Ndacha akawa anakataa Yehova matatani, na kinachomfanya akatae ni kitu kimoja tu, kwa sababu ndani yake kuna maneno hataki kusoma. Hakusoma aya ya Qur'ani, alienda akasoma maneno ya watu walioweka maneno hayo wenyewe. Sasa sikiliza Qur'ani inasemaje? Je, inaweza kuliwa? 41 41 Qur'ani. Soma hiyo, inaweza atasema Qur'ani imeliwa na mbuzi. Haki yangu watoto. Qur'ani maneno ya Mashia. Sasa kama imeliwa na mbuzi, unafikiri Qur'ani duniani moja tu? Si ziko kopi nyingi. Hata hii yangu sasa hii nimeacha kwa store na kuna nyingine hapa, na Qur'ani ni ile ile. Ama sio hivyo? Sasa shida iko wapi? Soma hiyo kwanza.
41 inasema
41. Kisha Yehova matatani mpatie asome. Anakataa Yehova matatani. Hautakata sana. Kitabu hiyo ni ya Wakristo. Tena imekubalika na makanisa yote isipokuwa wewe tu. Soma hiyo kwanza.
Qur'ani baada billahi minash shaitani rajim, inasema kwa hakika wale wanayoyakanusha mawaidha yanapowajia tutawaadhibu bila shaka hicho ni kitabu kiheshimiwacho,
41 41. Inasemaje? Kwa hakika wale unasoma ngapi? Endelea.
haita kifikia batili mbele yake
Mungu anasema haitakifikia batili mbele yake hii Qur'ani wala nyuma yake, imeteremshwa na mwenye hikma.
wala nyuma yake, kimeteremshwa na mwenye hikma ahimidiwaye.
Unaona sasa? Kwa hivyo ndacho ya maneno ni yako, lakini kitabu kilichokuwa kimekusudiwa kuwa imeliwa ndio hii Yehova matatani. Soma hiyo kurasa, nimekuwekea hapo, ukurasa wa 15 hapo chini.
Ukurasa wa 15
Inasemaje hapo chini? Nimekuwekea star.
Inasema mwalimu, imeeleweka,
Sikiliza ndacha hapo sasa. Wewe rudia tena.
imeeleweka, anajifanya nasikia,
Wewe ndacha, sikiliza huko. Wewe Abdurrahman, mwache mkafiri asikilize vizuri. Rudia tena.
imeeleweka
Wewe ndacha, sikiliza, imeeleweka sasa hivi kuwa vitabu hizo za Biblia
sasa hivi kuwa vitabu hizo hazikuwekwa kwenye Biblia
hazikuwekwa kwenye Biblia kwa sababu Abdulrazak, mwache asikilize huyu.
kwa sababu baadhi ya vitabu hizo
Abdulrazak, sikiliza hadi Yesu. Mwache asikilize hiyo haya. Rudia tena. Usimweke kizi, hataki kusikiliza. Mimi nataka asikilize. Sikiliza tena. Soma tena.
imeeleweka sasa hivi kuwa vitabu hizo hazikuwekwa kwenye Biblia
Imeeleweka saa hii ndacha. Sasa hivi vitabu hizo hazikuwekwa kwenye Biblia kwa sababu baadhi ya vitabu vya Biblia zimekosekana, kitu ya kwanza, na zingine
kwa sababu baadhi ya vitabu hizo zimekosekana na zingine zikaliwa mchwa, panya na komba mwiko,
na ya kwanza imeliwa na mchwa, na panya. Ati nini? Komba mwiko, mende, endelea.
mende, na zingine zikachakaa zikawa kuukuu.
Na zingine zikachakaa kuukuu. Sasa unatuletea kitabu imeliwa mpaka na mende na panya. Sasa afai mngetumia tu sumu ya panya kidogo ingebaki. Imeisha yote. So in short, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini akasoma 74:24. Soma nimweke sawa hapo. Soma hiyo 74:24. 24.
74:24. Na akasema hayakuwa haya
Wakasema wao hayakuwa haya.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Wanasema wao Hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa wa zamani.
ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Hayakuwa haya aliyosema ila ni kauli ya binadamu.
Ehe, anayosema Muhammad ila ni kauli, wanasema hivyo. Swali sasa, hao wanaotamka hayo maneno na kusema hivyo ni kina nani? 16:24 wametajwa na memba yuko hapa. Soma hiyo memba ya waliosema hivyo, sikiliza hiyo.
Inasema na wanapoambiwa makafiri, makafiri, Mola wenu ameteremsha nini kwa Nabii Muhammad?
Wanapoambiwa kina nani? Kafiri. Endelea. Ehe, ameteremsha nini kwa Nabii Muhammad? Wanajibu aje?
Wanasema
Wanasema sasa hao makafiri, ehe, hakuteremshwa chochote.
kinandacha hakuteremshwa chochote, ni hadithi za uongo tu
Wanasema ni hadithi za uongo tu za watu ni makafiri ndo wanasema hivyo, na kina Ndache ndo wanasema, lakini Mwenyezi Mungu alisema sio hivyo, bal huwa Qur'anun Majid fi lawhin.
za watu wa zamani. Kinandacha mahfudh
Hii ni haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, aliyeiteremsha ni Jibril mwenyewe. 81:22 Qur'ani, soma hiyo. Wao ndo wanasema, usituletee story ya makafiri wanasema aje, hiyo sio dalili. Dalili Allah anasemaje aliyeteremsha Qur'ani na Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeteremshiwa Qur'ani anasemaje? Soma hiyo.
81 kumi na ngapi?
Ehe, 81:22 inasemaje?
Inasema 81:22 inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim,
Ehe,
na kuwa mwenzenu huyu Nabii Muhammad si mwenda wazimu
ehe, naam, huyu Muhammad si mwenda wazimu.
kama mnavyomsingizia, na hakika yeye alimwona Jibril katika upeo wa macho mbinguni ulio safi, wala yeye si bakhili wa kukuelezeni mambo ya ghaibu, wala hii si kauli ya shetani aliyefukuzwa kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Endelea. Hakika yeye Muhammad alimwona Jibril kwa upeo wa macho mbinguni. Endelea, endelea. Wala yeye ehe, endelea, ehe, ehe, endelea, endelea.
Basi mnakwenda wapi?
Basi ehe,
Haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho kwa ulimwengu wote,
ehe, ni ukumbusho kwa ulimwengu wote, ni Jibril ameleta na Qur'an.
kwa yule miongoni mwenu.
Tulia sasa. Qur'ani imeteremshwa na Jibril, ameteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali tunauliza, Biblia nani kaleta? Mpaka saa hii hakujibu, akatoa Ufunuo. Ufunuo haikutaja Biblia. Soma hiyo Ufunuo aliyoitoa 19:9. Soma hiyo. Hiyo haikutaja Biblia my friend. Hiyo inazungumzia Qur'ani, haizungumzii Biblia. Angalia huyu. Wewe umeona aya ndani ya Biblia unadhani inaongelea Biblia? Hiyo aya haizungumzii Biblia. Wapi imetajwa neno Biblia ndani ya kitabu chenu? Hata kwa bahati mbaya. Soma hiyo 19:9 inasemaje?
Ufunuo 19:9.
Imebaki dakika mbili. Soma hiyo
Ufunuo 19:9.
9 inasemaje?
Inasema 19:9.
Ehe, inasemaje?
Inasema hivi, inasema mwalimu, naye akaniambia andika.
Dakika yangu 5 bado. Soma hiyo. Ehe, akaniambiaje? Wewe imebaki dakika ngapi? Na yule anasemaje? Anababa anasema nikae haki ya Mungu. Anasema nisimalize. Soma hiyo.
Naye akaniambia andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Ehe, naam, andika. Endelea.
Akaniambia maneno haya
Ehe, maneno haya kwa huyo amealikwa harusi ya mwana kondoo.
ni maneno ya kweli ya Mungu.
Imesema Biblia hapo. Sasa unatuletea waraka ya watu kualikana harusi, kwa hiyo ni maneno ya kweli, kisha wewe unakuja kutuambia ni Biblia. Wapi imetajwa neno Biblia? Kwenye Biblia neno Biblia haikutajwa wala haipatikani. Sasa tunaingia atoe wapi kwenye Biblia?
Akitoa mwalimu ananibatiza, nampa ofa kwenye Biblia, atoe Biblia
Mimi sasa nina swali. Kwa kuwa ameanza mada yeye, swali ni yetu, ama sio hivyo Waislamu?
kabisa.
Swali ni yetu, sio yetu?
Okay.
Swali ni yetu, tulia. Swali ni yetu. Kwa kuwa swali ni yetu, mimi nauliza swali ndogo tu. Qur'ani imetaja neno Qur'ani kwa aya nyingi tu. Mwenyezi Mungu ametaja neno Qur'ani tena aya zaidi ya 5 Mwenyezi Mungu ametaja na aya ni nyingi tu. Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mimi nataka aya moja ndani ya Biblia, aya moja kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo Inataja neno Biblia iko, atafute hiyo tu neno Biblia. Akikosa aje tuambie, mashehe, nimekosa, lakini nitaenda kutafuta siku nyingine. Dakika 3, njoo hapa. 3 minutes. Wapi neno Biblia?
Kwanza, kitu cha kwanza, swali ambaye ameuliza alikuwa shajibu yeye mwenyewe, ni nyinyi msikizi. Alisema hivi katika Qur'ani 29:47, badala iandikwe Torati, Zaburi na Injili, yule mwandishi aliona iandikwe Biblia kwa sababu Biblia ni vitabu vingi. Sasa anataka vitabu vingi, nitoe andiko inasema vitabu vingi ndani ya vitabu vingi. Hiyo Biblia iko na Torati, iko na Zaburi, iko na Injili, iko na kitabu cha Yeremia, iko na kitabu cha Ezekieli. Sasa unataka nisome kitabu cha Yeremia kiitwe Biblia? Nisome kitabu cha Ezekieli kiitwe Biblia? Zikiwa zote pamoja ndio zinaitwa Biblia. Ona huyu swali anauliza hata hajasoma. Alafu anasema ati mimi sumu ni bukumun. Kumbe ni yeye sumu ni bukumun. Ni yeye. Hiyo ni swali unauliza wewe. Hii inaonyesha hata hujasoma wewe. Wewe umeenda tu shule ukakula pesa ya mzazi. Unaona? Msomaji, si usome hiyo msomaji yeye.
Mwalimu, ndio
Qur'ani ilisema jina Biblia. Yeye akasema ni mkusanyiko wa Torati, Zaburi na Injili.
na Injili kabisa.
Si alisema hivyo? Na katika Biblia kitabu cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne mpaka vitabu sitini na ngapi?
66.
Sasa nataka hizo vitabu 66 nisiiteje? Hizo vitabu zote ndio zinaitwa Biblia. Na cha kwanza kinaitwa Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo hakiwezi itwa Biblia. Yes, unaona amesema ni kweli. Unaona amesema takbir. Ukisikia mwenye anasema takbir, anasema ni kweli. Si nilikuwa nimesema hivyo? Ama anasema takbir aje? Yaani amekubali. Amekubali huyu Osama. Akasema Dasha amesema kweli. Msomaji akasema katika Biblia nimesoma aya katika Ufunuo ikasema maneno haya ni maneno ya kweli ya nani?
Mwalimu, ya Mungu
Hiyo maneno iko kwa Qur'an
iko katika Biblia
na ni maneno ya kweli ya nani?
ya Mungu ya Biblia
Na iko ndani ya. Sasa ulikuwa unataka katika kitabu cha uongo kiwe na maneno ya kweli ya Mungu? Ni Waislamu nyinyi jameni, na wahurumia sana. Mnadanganywa tu na hawa. Alafu unakaa hapo mmekaririshwa Kiarabu, Kiswahili hamjui. Sasa mada yetu si ni Biblia na Qur'ani.
ndio
Rudia 2:97 Qur'ani. Dakika 3 zimekwisha.
inasema.
Unaamuka hata sijaisha. Na wewe kwanza ulikuwa umepita dakika 7 na ukaendelea. We hajaisha. Yaani wewe bwana. Yaani hiyo ni B. Yaani umenifuruga bwana. Hii saa hii. Umefuruga bwana.
Haya, ndacha, subiri, usiondoke hapa, utajibu tu swali hapa, hatutoki. Mimi sina tatizo na Qur'ani kutaja neno Biblia. Ngoja subiri, mwenye ametaja tunamuuliza kwa nini alitaja, tutakuja hiyo. Baruani, soma hiyo maneno hapo. Mwalimu ayapisha hapo, tumuulize. Sasa mimi sitaki maneno mengi, nimeuliza tu kwa hii Biblia yenu wapi imeandikwa neno Biblia? Ni aya gani inasema Biblia maana yake ni mkusanyiko wa Taurati, Zaburi na Injili? Imeandikwa wapi ya maneno? Ni mazuri, very nice and lovely. Where is it written? Maneno yako mazuri tu, lakini maneno imeandikwa wapi? Unajua unataka kauli yako ya akili yako tuamini. Inawezekana? Haiwezekani. Leta aya inasema Mungu anasema Biblia ni mkusanyiko wa Taurati, Zaburi na Injili. Sawa sio sawa? Aleta aya, kauli ya nani? Ya Mungu. Soma kwanza baruani amefanyaje? Soma hiyo. Sikiliza, sikiliza baruani anakueleza ile neno Biblia.
Mtaona katika maandishi haya nimejaribu nisiongeze lugha,
Utaona katika maandishi haya anakwambia nimejaribu nisiongeze langu, anakwambia
nisiongeze langu, ila katika maelezo nilipoona inahitaji kwa ajili ya kuzidi kuwafahamisha wasomaji wa Kiswahili,
ila katika maelezo kuzidi kuwafahamisha wasomaji wa Kiswahili,
na hapo yale yangu
na hapo yale yangu
nimeyatia baina ya mipinde miwili kama hivi brackets.
ni kama bracket. Kwa hivyo akaweka neno Biblia in bracket, akikueleza kuwa uamini tu kuwa asili yake Kwa nyinyi mkidai kwamba ni Taurati, Zaburi na Injili, basi maana yake ni muamini hii Qur'ani pia, kwa sababu kama Taurati na Zaburi ndiyo hiyo Biblia, maana yake wanaoamini hiyo Biblia wanafaa kuamini kitabu gani?
Qur'an.
Qur'ani 29:46. Soma usikilize hapo. Sasa njoo uniletea aya. Aya inasema Biblia ni kitabu cha Mungu, ama Biblia imetoka kwa Mungu.
Ukurasa wa 15 eh?
Aya moja tu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ziko vitabu 66, vitabu 66. Nakupa 2 more minutes. Leta aya ndani ya Biblia inasema Biblia ni maneno ya Mungu. Aya si maelezo ya watu. Aya nimeitisha nini Waislamu? Si nini maelezo ya watu. Nataka aya. Hizo vitabu 66 ni aya gani inataja Biblia? Aya kama vile Allah anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Quran. Wapi inasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Bible? Iko wapi hapa wewe? Hiyo Biblia imetajwa, leta dakika mbili.
Yako Anwar ni moja, unaga uadilifu, unajipendelea. Sasa dakika zako uhesabu. Ngoja, dakika zako hauhesabu. Hakuna wewe kuna kwa mwenyekiti na kwa wewe. Si umwachie ule mwenyekiti. Alafu mimi unaniwekea dakika 3, alafu nakuja na dakika 2 na sekunde. Kwa nini? Alafu nakuja unaongea tu. Wewe huna uadilifu wewe. Mwana yako ni ya kukandamiza mtu. Wewe unatumia dakika 5, mimi natumia 3. Hiyo si haki hiyo. Hiyo si haki. Alafu huyu mtu ana upendeleo, sikilizeni. Mimi pale siusikilize, sinajibu. Sihesabu dakika zangu. Huyu mtu amenisomea pale kitabu cha Pasta Mkorofi. Sasa hicho kitabu cha Pasta Mkorofi ni Mungu gani aliteremsha? Alafu amenisomea. Unaona eh? Alafu mimi namwambia ile Biblia tunayoisoma, unajua mimi sina ushabiki, nataka niseme ukweli. Ile Biblia tunayoisoma pale ni vitabu vingi. Kwa hiyo nikisoma kitabu cha Isaya, Isaya hawezi kusema kitabu chake ni Biblia. Kitabu chake kinaitwa kitabu cha Isaya. Lakini kitabu cha Isaya kikiwekwa pamoja na kitabu cha Yeremia na kiwekwa pamoja na kitabu cha Ezekieli, zikiwa zote tatu pamoja, sasa ndio zinaitwa Biblia. Sasa naomba unipe Biblia Kiafrika hiyo yao, ukurasa wa 15.
Kurasa 15.
Ukurasa wa 15 hapo juu.
Inasema
Mahali pa kuanza tu, ukurasa wa 15 hapo juu.
Biblia iliyofungwa hapa katika juzuu moja
Biblia iliyofungwa hivi katika juzu moja
na kutolewa kama kitabu kimoja kizuri,
na ikatolewa kama kitabu kimoja, kwa kweli
kwa kweli ni maktaba nzima ya vitabu tofauti.
unaona ni maktaba ya vitabu tofauti. Sasa swali nyinyi, sasa mnacheka nini? Shida yenu mnakuwa na mzaha Waislamu. Maneno ya Mungu itaki mzaha. Sikilizeni, si nimesoma. Sasa ngoja usikie hoja yangu, lakini ukianza kucheka hiyo ni madharau. Unaona, hufai kucheka ovyo. Unaona, sikiliza hoja yangu. Kama hoja yangu haitaingia kwa akili yako, wewe utajua itaingia. Sitaandika hapo, nimesoma. Vitabu hizi zimeandikwa, ziko katika kitabu moja, ni maktaba. Maktaba inakuwa kitabu moja, si ni vitabu vingi? Sasa hizi vitabu vingi ndio zinaitwa Biblia. Unaona eh? Ndio zinaitwa Biblia. Dakika mbili zimeisha eh? Haya. Lakini wewe muda wako uhesabu. Wewe una hesabu yako.
Aya ndacha mwanzo ulituambia Biblia ni mkusanyiko wa Taurati, Zaburi na Injili. Sasa hii amesema ni maktaba. Mmesikia hiyo?
Kabisa.
Lakini hiyo maktaba hakutoa ndani ya Biblia ile anaamini, ametoa ingine ina vitabu 73. Yake anaamini amesema ina vitabu 63. Swali nauliza sasa. Ya hapa hapo tu siondoke. Kuna Biblia mbili hapa. Moja ni maktaba ina 73. Ingine sio maktaba haina hiyo 73. Mnasikiza vizuri? Ingine sio maktaba ni 66. Hii ya 66, wacha hii ya maktaba ambayo ni bid'a, sio yenu. Imeeleza kwenye maelezo. Kwa sababu ni kitabu ya wahuni, ni maktaba, ina vitabu ya ziada. Hii ambayo yenu hii 66 ni aya gani inasema Biblia ni Zaburi, Taurati na Injili? Njoo dakika mbili tena. Wachana hii ya Wakatoliki, hii imeongezwa ongezwa. Haya, jibu.
Kwanza, kitu cha kwanza ananiweka maneno kwa mdomo. Sikiliza.
Mimi sijasema, sikia haya maneno amesema wewe yeye. Sio mimi nimesema tangu nianze hapa. Ya maneno aliyosema tangu nianze kuongea na hii microphone.
Elimu iko chini.
Mimi sijasema maneno kama hayo. Amesema yeye. Ngoja mimi niongee bwana. Ama utakaa pale? Nikuweke kwa kiti pale. Ngoja.
Sasa huyu mtu pea mtu nafasi mkubwa.
Shida yako Anwar, mkutano yako inakuwa Anwar, shida yako.
Bwana, hawana utaratibu, kufuruka tu.
Kaa ushauliza. Sikupei. Sikupei. Enda kaa pale. Sikupei.
Hawataki ukweli chule, hawawezi, wanakuanga hivyo.
Kama ni hivyo
Hata tunaendanga mpaka Somalia, wanakuanga hivyo, hawana ukweli yoyote, ni kufuruka tu.
mkutano yako inakaaje?
Ndacha usihepe swali. Wewe ndo ulisema, subiri, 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 tuheshimiane kidogo kwanza, tuheshimiane.
We don't talk a lot. We don't talk a lot.
Ndacha usihepe swali.
Eh?
Mimi nakupa dakika 2 na Waislamu ni mashahidi.
Na time
Wewe ndo ulisema vitabu ya Biblia ina vitabu 66.
Unajua kama hauna kitu ya kuelezea ni kelele.
Alisema hakusema? Hii aliyoisoma ya kujitetea, hii sio 66, hii ni 73. Hii ndo maktaba.
Haya, weka hapo.
Nisubiri kidogo, subiri, subiri kidogo, subiri nikuweke sawa.
Weka hapo sasa.
Usiniwekee maneno, usinisingizie.
Wacha nikwambie.
Hii ndo 73, hii ndo maktaba.
Sikiliza.
Hii sio Injili na Zaburi na Taurati, hii ni maktaba. Na maktaba Kiswahili ama Kizungu ni library. Weka kando.
Sifanya hivi.
Sasa sikiliza, subiri, subiri, weka kando.
Ngoja.
Swali sasa, hii hapa Biblia yako, hii hapa. Hii ndo Biblia yako 66.
Wewe una shida.
Kwenye hii Biblia wapi imeandikwa neno Biblia? Wapi imeandikwa neno Biblia? Mimi nakaa na nyamaza, dakika 2, chukua, toa neno Biblia. Aya yoyote.
Weka hapo.
Hii hapa, toa neno Biblia.
Weka hapo.
Aya yoyote.
Msomaji,
Sasa tulia
Aya,
utangulizi wa kwanza ndio hiyo.
baba, tulia mahali.
toa aya, sio utangulizi, aya verse, sio utangulizi.
Bure.
Utangulizi tunatoa, tunataka verse. Waislamu, aya toa asitoe.
Pesa mai. Tulia baba.
Aya toa asitoe. Toa aya, si maelezo.
Sina kelele.
Aya, kitabu gani, aya gani? Toa. Hii hapa. Msomaji chukua.
Kelele tu.
Kuanzia leo, nisikilize Anwar. Kuanzia leo kama kuna mtu naomba mnirekodi.
Sauti ya kelele tu. Hana chochote, hana ukweli, kukataa tu.
Kuanzia leo naomba kidogo tu Anwar.
Hata kufanya mjadala na mtu kama huyu ni ngumu.
Kuanzia leo naomba mnisikilize hapa Naomba niongee. Naomba niongee. Mimi mkutano ya vurugu huwa sifanyagi. Mimi huwa nafanya mkutano ambao una uhuru wa kuongea. Unaniuliza swali unakaa, ninatoa majibu. Kama sijajibu, wanaosikiliza wana akili zao, watajua ya kwamba sijajibu. Unaona? Lakini ukikaa pale ati jibu jibu, hiyo ni vurugu. Hiyo ni vurugu. Sasa wewe ungeniachia pale usikilize majibu yangu. Kwanza, kitu cha kwanza, sikilizeni.
Ndio huyo tena. Bure kabisa, tuendeni. Hao watu hawana.
Kwanza Ndacha naomba msamaha kwa sababu wakati nilikwambia nipe mic niweke sawa, ukaniambia niende kule, kama sio hivyo nikaenda kule, lakini naomba msamaha kama tumekuudhi.
Tuende tulale. Hii maneno hii.
Hatukuwa tunataka kukuudhi.
Si lazima.
Mimi nilikuwa nataka tu swali yangu ieleweke, nikawa nadhani huku nielewa, lakini kama umenielewa ni vizuri. Mimi unajua nimeuliza swali, niko na haki ya kujieleza ili nieleweke, kama sio hivyo. Lakini usinifinye nisijieleze, hutaki ni subiri kidogo. So pole kama tumekukosea, tunakuomba msamaha na tunakuomba msamaha mbele ya Waislamu na mbele ya Wakristo, tusamehe. Lakini swali yangu tu nijibu, hii Biblia ya 1952 tuko nayo pale, neno Biblia imetajwa wapi? Basi mimi nakaa dakika 2 nakupa, sawa sio sawa? Na utusamehe kama tumekosea.
Kwanza si dakika mbili, hii maneno yote unaongea wewe unatumia muda. Inahesabiwa wapi? Weka hapo dakika 4, maana unachukua dakika zako hapo. Sasa kaa. Sasa kaa.
Haya, tulia upate tiba.
Sasa kaa. Sasa malizia.
Tulia utibiwe sasa.
Sasa sikilizeni Waislamu na wale ambao si Waislamu.
Atibiwe, atibiwe sasa.
Mimi sina ushabiki. Naomba tulieni, nyinyi mko hapo nje, tulieni sasa. Tulieni, tulieni, tulieni kwanza. Msomaji,
Mwalimu,
kitu ya kwanza amekuja akaniambia ninakataa Biblia ya Kiafrika iko na vitabu 72.
ndio. Ndio.
Lakini hajaniuliza kama nakataa. Yeye ameniambia tunakataa.
Hakuuliza eti umekataa.
Katika Biblia ya Kiafrika vitabu vilivyoongozwa na Roho kuandikwa ni vitabu 66. Hizo vitabu zingine anuali, na uende usome iko pale, zinaitwa apocrypha, zinaitwa vitabu za historia.
Haziko katika vitabu zile 66. Sasa zile vitabu ambazo ni 66 zikikusanywa katika mfumo wa kitabu moja zinaitwa Biblia. Unaona?
Kiswahili rahisi kama hiyo.
Zinatokana na neno la Kigiriki Biblos, mkusanyiko wa vitabu.
Hiyo masaa yote
Kwa hivyo kikiwa kitabu moja hakiwezi itwa Biblia. Kwa hiyo ukiniomba aya kwenye kitabu kimoja, hakuna mahali nitatoa hiyo aya. Kwa sababu gani? Kitabu kimoja kabisa kabisa. Yaani hiyo mkisema takbiri mumeelewa. Mumeelewa. Kama hamngeelewa, hamngesema hivyo. Mmeelewa. Waislamu wameelewa. Sasa kitabu cha Isaya hakiwezi itwa Biblia.
wamejua
Ndio unaona katika Biblia tunasema ndani ya Biblia fungua kitabu cha Isaya, ndani ya Biblia fungua kitabu cha Yeremia, ndani ya Biblia fungua kitabu cha Ezekieli.
vile uko na elimu ya Kiislamu.
Kwa hivyo vitabu viko ndani ya Biblia, sio kitabu kimoja kinaitwa Biblia.
Nikuulize swali, wewe uko na elimu ya Kiislamu?
Ona hawa sasa, mlikuwa mnasema mna swali hapo, hata mnasema takbiri, lakini nashukuru mmeelewa.
Wewe waandishi wa Qurani nani na nani? Wanne hawa vijana wanaitwa nani?
Mwalimu, mfano sisi tu tuwaulize watupee aya katika
Naam. Hey.
Said Abdulkadir.
Qur'ani, wapi Muislamu anaruhusiwa kutahiri?
Hey. Watatoa hawana.
Hawana.
Sasa msomaji, chukua Qur'ani 2:97
Ndio 2:97.
uchukue Farisi na Barwani.
Farsi na Barwani.
Hey, hiyo kwanza swali. Hiyo swali huyo anauliza, ikienda kwa wasomi huyo atakuwa sio. Anauliza hapa, maana nyinyi hamjui lolote. Aende kwa wasomi aulize hivi, anauliza ndio atajulikana hana lolote, lakini kweli mtashangilia tu.
Wenye wamesoma si wenye hawajasoma.
Hata mtu asimame aseme nipe andiko ndani ya Biblia kwa wasomi, ataonekana hana kitu. Ni kama uliza nipe andiko katika mkusanyiko wa vitabu, katika kitabu moja mkusanyiko wa kitabu, kitabu kimoja kitasema mkusanyiko wa kitabu. Hiyo ni akili gani? Msomaji, soma hii Qur'ani 2:97.
Naam, nianze na Farsi.
Anza na Farisi.
Sema anayemfanyia ushinde Jibril, anayemfanyia ushinde Jibril.
Sema anayemfanyia endelea.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako.
Haya, simama sasa, weka kando. Soma hii ingine.
Barwani anasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, anayemfanyia ushinde Jibril.
Hiyo ingine. Ingine.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, anayemfanyia ushinde Jibril.
Ingine. Zinafanana.
Hazifanani.
Sasa ni gani aliteremsha hapa? Hii inasema ushike. Haya, soma Kiarabu.
Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillahi.
Kul. Aha. Haya, soma ingine.
Qul man kana aduwwan li Jibrila.
Kul. Hata muda umeisha.
Haya, Waislamu takbir! Subiri, Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Hii inasema kul man kana aduwa li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillah, na hii ingine inasema kul man kana aduwa li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillah. Kuna tofauti Waislamu, kuna tofauti. Kumbe aya aliyoiteremsha Allah ni ile ile tu.
Amejikaranga.
Sasa huyu Ndacha, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Umechukua dakika 4 kujibu swali. Sasa mimi narudi kuribato. Mimi ndo nimeuliza swali, kama nimeelewa ama sijaelewa, nisikilize. Nasema hivi, uliuliza, nisikilize, niliuliza ukajibu, sawa eh? Nikauliza tena hiyo hiyo swali ukajibu tena. Sasa naenda ribato tu dakika 4 tu, 4, kisha utauliza na utauliza. Waislamu takbir! Sasa Ndacha amesema hivi, neno hii Biblia kwenye Biblia haipatikani. Swali, mulitoa wapi? Ama sio hivyo? Kama kwenye Biblia hakuna, mulitoa wapi? Huko mahali mulitoa ndo ukora, ndo ilianzia huko. Ama sio hivyo? Huko ndo uhuni ilianzia. Ndio maana yeye G. White anakuambia ni kazi bandia, huko ndo imeanzia. Ikiwa jina ya kitabu haipo ndani ya kitabu, sembuse kitabu yenyewe, sembuse kitabu yenyewe.
Sasa kisha kitu nyingine, umesema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Amesema hakusema? Mbona inaitwa kitabu ya Biblia? Si mngeita vitabu vya Biblia? Mbona mnaita kitabu? Ikisha kusanywa inakuwa one book.
Hello?
Kweli uongo? Hiyo one book ndio tunataka. Hiyo title mlitoa wapi?
Hello?
Title yenyewe haipo na haipatikani.
Utakuja kesho?
Maana yake Biblia ni maneno tu yalitengenezwa. Kisha umesema neno apocrypha.
Ndaacha hapo nyumbani, mwenye atakuwa hapo nitamwachia.
Neno apocrypha haimaanishi kuwa hawakuongozwa na Roho Mtakatifu.
Haya.
Kizungu inakutatiza. Apocrypha inamaanisha hidden from the public. Hivyo ndio inamaanisha. Rudi shule. Hidden from the public. Ilifichwa, sisubiri, ilifichwa kutokana na public. Ilikuwa haijaonyeshwa, lakini ilipoletwa kwenye public, hawa hawakuweka kwa kitabu yao kwa sababu public ilikuwa imefichwa, haikuwa. Lakini saa hii wamefichua Catholic, wameweka kwenye public. Apocrypha maana yake ni hidden from the public, haimaanishi haijaongezwa na Roho Mtakatifu.
Lakini history.
Ukitaka nitakupa, ukitaka history. Waislamu takbir.
Allah
Haya swali sasa. Hivi maneno ya Mungu inakuwa hidden from the public?
Halo?
Hivi maneno ya Mungu.
Halo?
Mimi naongea na Waislamu dakika mbili tu nimalize ile aya niliyosoma, sura ya pili aya 97. Ni maneno ya Allah, ni maneno aliyopewa Jibril na Jibril akampatia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah akasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sasa sikiliza Jibril, sura ya 26 191, kisha niongee na Waislamu. Soma hiyo. Kisha ndacha. Sasa ile nilipokuuliza hiyo swali, si ungesema tu haijaandikwa, hakuna. Mbona ulikuwa umechukua dakika hizo zote?
Paulo.
Dakika mbili tungesema tu hakuna, si ndio hivyo eh?
Anasema amalize.
Lakini mpaka amechukua dakika yote hizo. Soma hiyo.
26
26 191.
191 inasema baada audhu billahi,
Inasemaje? Sikiliza Qurani sasa. Soma.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, 26
Inasemaje? 191, 191.
191 inasema hivi: na kwa yakini
Inasemaje? Na kwa hakika Mola wako ndiye mwenye nguvu, mwenye rehma, na bila shaka ati nini?
Mola wako ndiye mwenye nguvu mwenye rehma, na bila shaka hii Qur'ani
Rudia tena. Hii Qur'ani
ni uteremsho kwa walimwengu wote.
ni uteremsho kwa walimwengu wote.
Ameteremsha haya mwisho sheria mwaminifu
Ameteremsha haya muhuisha sheria wetu mwaminifu nani?
Jibril
Jibril. Jibril ndo ameteremsha Qur'ani.
Sasa yeye ametumia dakika ngapi?
juu ya Mola wako.
Jibril. Kisha kuna mtu anataka kusilimu eh?
Unajua Jibril hakukutana na Muhammad hata kidogo.
Nani anataka kusilimu? Hebu nasikia Muhammad anaambia wewe ndio unataka kusilimu.
Sasa yeye ametumia dakika ngapi sasa?
Haya, njoo rafiki yangu, patie kiti.
Angalia dakika.
Njoo.
Haezi hawaoni hiyo saa ni ya manager ni yeye.
Hapa taslima. Ndio kuslimina. Eh? Uko sawa?
Yaani jamani, mlevi anashindwa hata simama, ndio anaweza
Hata time anaweza kaa hapo 2 hours.
Bwana Yesu wamshikie. Unaitwa nani rafiki yangu? Hebu kaa hapa. Hebu mletee microphone.
Ni wanu wale huyu.
Mletee microphone. Anataka kuwa Muislamu huyu. Waislamu takbir. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Haya chini. Mkristo anayetaka kuingia katika Uislamu mkono juu. Mkristo anayetaka kusilimu. Mtu anayetaka kusilimu kuingia katika Uislamu, this is the time. Nani anataka kuwa Muislamu? Anyone who want to join Islam. Nani anataka kuwa Muislamu? Hebu Waislamu mkono juu. Haya, chini. Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Wakristo wanaompenda Mungu. Hebu mkono juu wa Kristo. Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time.
Amen. God is good and that is his nature.
Rafiki yangu, hebu nisalimie. Unaitwa nani rafiki yangu?
Stanley.
Stanley. Wewe ni wa dini gani?
Mfuasi wa Kristo.
Ungependa kuwa Muislamu?
Kwa nini?
Kwa sababu ndio dini ambayo Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Korani inasema wapi hapo? Hiyo maandiko inasema wapi?
Sura ya 3 aya 19 ndio inasema hivi.
Maneno ya Muhammad ama ya Mungu?
Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Haya anayosema hayakuwa isipokuwa ni wahyi, ufunuo alioletewa na Mungu.
Ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Hiyo Korani umesema 3:10.
3:19 ni maneno ambayo inasema Mungu anasema Uislamu ni dini ya haki, na maneno hayo Muhammad ameletewa na Mungu na amefundishwa na Mungu.
Na ukitaka kusikiliza sikiliza 55:1. Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman.
Anataka kutuandalia drama, si ndio? Si alikuwa ameongea na yeye nyuma ya maji. Unaona huyu jamaa akikubali yeye amekuwa Muislamu.
Huyo mwingi wa rehema ambaye ni Mwenyezi Mungu ndo amefundisha hiyo Qur'ani, akamfundisha Muhammad kutuambia sisi Uislamu ndio dini ya haki. Unasemaje?
Sitaiamini.
Huamini?
Ni maneno ya Muhammad hayo.
Oh, huwa na maneno ya Yesu naamini?
Maneno ya Yesu, yeah, naamini.
Na ya Muhammad?
Hata si nabii wa Mungu
Ya Yesu naamini?
Yote naamini.
Ya Yesu yote naamini?
Ndio.
kabisa.
Na ya Muhammad?
Hapana
Na ya Mungu?
Ya Mungu naamini.
kabisa, Allah ako sawa.
Mungu akisema uwe Muislamu?
Inategemea ni Mungu gani? Mungu.
Wewe hujui Mungu wako.
Ni Biblia inasema uwe Muislamu. Acha huyo asilimu kwanza.
Wewe unajua Mungu wa Alkapa. Unajua Mungu wa Alkapa.
Mtihani. Rafiki yangu, habari yako?
Hiyo siwezi amini yeye bwana.
Tatu, unataka kuwa Muislamu?
Siwezi. Mungu wa Alkapa.
Unatakaje baba? Unataka kuwa Muislamu?
Siwezi.
Oh, unataka kuongea, enda pale, kiti iko pale. Rafiki yangu, unataka kuwa Muislamu?
Nataka kuwa Muislamu.
Utapewa kiti tu, enda pale utapewa kiti. Unataka kuwa Muislamu? Shika kwa mkono wa kushoto, kulia onyesha moja. Muonyeshe. Aya, onyesha moja hivi.
Huyo anajiroga huyo.
Moja, kidole moja. Yaani hata moja anashindwa kuonyesha. Sema hivi. Sema ashhadu. Ongea kwa microphone.
Ashhadu an
An la
Mwalimu,
la
ilaha
nasikia maneno
ilaha illa lahu
illa lahu wa ashhadu
hapo kwa
ashhadu
anna
Muhammad siko.
an Muhammad Rasulullah.
Muhammad rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah,
Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kuwa
Nimekubali kuwa
Muhammad ni mtume wa Mungu, na nimeamini kuwa Isa
Muhammad ni mtume wa Mungu, na nimeamini kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
Takbir. Ungependa jina gani rafiki yangu ya Kiislamu?
Umeona Allah, unajua kusoma Qur'an.
Jina gani?
Abdul Ibrahim Chalo.
Abdullahi Ibrahim Chalo. Takbir. Waambie Wakristo bye bye.
Kusoma Kiingereza na Qur'an.
Bye bye.
Wala
Takbir. Naongea na Waislamu patie huko.
nakuwa na mkono mbili
Waislamu takbir. Ninkani daruuf baa ka muuqataa, wuuna soo muslimay. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inuu Ilaahay uu soo hanuuniyey diinta inuu barto. Sax miya sax maaha?
Amini Mungu aliye mbinguni achana mkono si huyu.
Laakiin meeshani waxaa la isku haystaa Qur'aanka iyo Bibleka. Laakiin Qur'aanka inuu xaq yahay shaki yarna ma laha. Waa xaq. Qur'aankana magaciisa Allah subxaanahu wa tacaala wuu sheegay, laakiin Bibleka la leeyahay meel magacaasi lagu sheegay waa la waayey. Gaalkana wuu ogolaado, wuxuu dhahay Bibleka meel lagu sheegay ma laha. Magaca Bible waa magac la wato, laakiin meeluu ka imaaday ma yaqaanaan. Marna waxay ku leeyihiin waa buugaag la isku keenay, marna waxay ku leeyihiin waa maktabad, marna sidan meeluu ka imaaday mana u jideen karaan. Laakiin Ilaahay soo hanuuniye. Amiin dhaha. Marka muslimiinta la hadlaya 2 daqiiqo keliya, nachukua dakika 2 5 tu ikizidi nimalize hiyo program ya da'wa na gharama ya da'wa. Laba shay aan rabaa. Qof muslim oo ninkani qamiis u soo iibiyo, waa qof soo muslimay, qamiiskaasi qaraamaadka Muxamed u dhiib, ha soo iibiyo, ha keeno. Meeqaa gaalo banaanka taagan? Markaan dhahe gaaladu gacmaha taaga, dad yar miyaa gacan taagay? Ma yaraayeen soo badnaayeen? Way badnaayeen. Intaasoo dhan oo badan oo halkan taagan way arkeen xaqa, Ilaahna wuu shaahid buu ka yahay, annagana shaahid baa ka nahay inaan xaqa u sheegnay. Sax miya sax maaha? Marka hadday qaataanna waa khayr, hadday diidaanna waa ayagay nafsadooda. Annaga qofna diinta kuma qasbayno. Marka insha Allah shilinkaa aad bixinaysid oo Ilaahay dartiisa aad u bixinaysid, maanta fiiriya, waa lala soo dacweeyey. Maxaana nagu soo dacweeyey? Keliya gaalkaan wuxuu sheegayno. Shalay xajiifka waa loo tagay, ilaa waxaa u tagtay dhowr iyo toban qof, 7 qof waa la waabay tageen. Maxay u tageen oo dhaheen? Waxay dhaheen jiifow hee, meeshani dacwada lagu wada hee, naga xir qaylada ma rabno. Hadda Isniinta waa nana balamiyey. Diyoogii markaan waxnu weydinno, maya ha xirina oo dacwada wada. Haddii dadka businessmenka ahaa Soomaalideena ay leeyihiin hala xiro Oo annagana aan leenahay ha socoto. Yaa saxsan? Yaa saxsan? Anaga ma saxsan mise waa qaldannahay? Weli waxaan dhahnay waaba xidhaynaa, maba rabno, waan oonnay sidaan gaalka soo muslim ugu haynay oo aan u dhehayno Qur'aanka saxsan oo Nebi Moxamed waa rasuul Alleh. Hadda midkan fiiri, wuxuu leeyahay Nebi Ciise markuu hadlo hadalkiisa waa aaminsanahay, Nebi Muxamedna ma aaminsani. Muuna mise ma dhihin? Ninkaasi wax maa ka qaldan mise wax ma kama qaldana? Wax baa ka qaldan in la fahansiiyo waayo. Laba mid weeyaan. Mid waxaa weeyaan Nebi Moxamed uma garanaynin, cilmi uma laha.
Nilikuwa naogopa, hebu angalia. Sababu niliona kama inazunguka zunguka hapa.
Qofaan cilmi u lahayn ma raaci lahayd?
Ndani ya
Qofaad cilmi u lahayn ma raaci lahayd? Malaha. Laakiin qofka markaa ogaato oo aad fahanto inuu xaq yahay, inuu rasuul yahay, ma raaci mise ma raacaysid? Mid waxaa ka maqan cilmi, Nebi Maxamed ma yaqaano.
hii inakuanga yao ya kibinafsi. Hii inakuanga yao ya kibinafsi.
Meesha kuma jirta in loo sheego wuxuu yahay Nebi Maxamed? Kuma jirta mise kuma jirto? Way ku jirtaa, waa in loo sheego, la fahansiiyo.
Zinapotea, hiyo inaogopanga, zinapotelea hapa.
Markaa kadib hadduu diido, waxaan dhahaynaa kibri ayaa u diiday. Xaqa wuxuu ku diidayaa kibir baa u yeelay. Sax sax maaha? Marka in loo sheego muhiim waay. Marka insha Allah muslimiinta nagu taageerayso dacwada oo dacwadana ogol in la wado oo diintana in la faafiyo ogol, Ilaahay khayr iyo xasanaad hana siiya. Mar walbana diinta shilinku bixiya. Shilinkan aad bixinaysiin, kunka aad bixisay, 2000 oo bixisay, 500 oo aad bixisay oo diinta lagu faafiyo, ajir weyn iyo xasanaad weyn ayaa meeshaasi kaaga sugan.
Naona hizi zinafanana hizo.
Marka waxaan ku soo koobaya, yaa qamiiska koowaad gadaya ninka soo muslim oo gadaya? Kow, qamiiska ninka soo muslimay yaa iibinaya qamiiska? Waan u duceynaa insha Allah, faatixada u marnaa oo Ilaahay inuu farish u furo, jannatu firdowsna aan ugu duceyno insha Allah. Qamiiska yaa gadaya? Hal qof oo qamiiska soo iibiyo, yaa qamiiska iibinaya? Faatixada u marno insha Allah. Maasha Allah, waa wiil dhalinyaro ah. Takbiir!
Allahu Akbar.
Ilaahay dartiisu ugu gadaya ninkaa gaalka. Gaal buu ahaa, hadda gaal maaha, gaal ma dhihi karo. Maasha Allah, astaqfirullah, waa wiil muslimna, Ilaahay baa soo hanuuniyey. Ninka gaal buu ahaa, hadda waa muslim.
Muallafatu qulub waay.
Haa, mu'alifatul quluub, waa qof soo muslimay. Maxamed, insha Allah qaraamaadka dacwada ee muslimiinta ka aruuriya. Adigana ninkani waxaa ka qaadaa lacagta qamiiska hadda soo iibi insha Allah. Ninkan u tag, qamiis hadda u soo xirkeen, kadibna ninkani siduu diinta ku baran lahaa ka shaqaysiy insha Allah. Intiina soo hartay aan helo 7 qof keliya, 1000 kun shilin insha Allah. Kunkan aad bixinaysid diinta lagu faafinaya, wax weyn ma aha. 1000 shilin Ilaahay dartiisa ula bax, janno iyo jazaa helaysaa. Maasha Allah. Kow, yaa labaynaya 1000 shilin? Qofkii labaad, qofkii koowaad baan hayaa, qofkii labaad meedo? 1000 shilin insha Allah. 7000 aan buuxino. Walaalkeena wuxuu noqday qofkii labaad, walaalkeena wuxuu noqday qofkii saddexaad. Ilaahay ajir iyo xasanaadha siiya. Walaalkeena wuxuu noqday qofkii afaraad. Ilaahay janno iyo jazaha siiya, amiin dhaha. Ilaahay janno iyo jazaha siiya, amiin dhaha.
Amiin.
Yaa noqonaya qofkii shanaad, lixaad iyo toddobaad? Maasha Allah, qofkii shanaad meeda? Qofkii lixaad insha Allah Ilaahay dartiisa ula baxaya. Qofkii lixaad meeda? Qofkii toddobaad insha Allah nu duceeyo, faatixada u maro. 1000 shilin yaa la baxaya? Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ajir iyo xasanaadha siiya. Faatixadaan u marno insha Allah. Maasha Allah, takbiir, faatixa.
Hapa ingine hapa. Sheikh, chukua hapa ingine.
Maasha Allah, iko wapi? Maasha Allah, Allah kulipe jaza na janna na akupe husnul khatima inda almaut. Faatixadaan u marno walaalahayna.